Furaha ambayo anayo Kajala Masanja inaweza ikawa ni furaha ya kitofauti kabisa, ikawa ni furaha ambayo hata wewe mwenyewe hujawahi kuipata katika maisha yako ambayo unanisikiliza. Sasa furaha ambayo anayo Kajala Masanja bana, inaweza ikawa ni furaha ya kitofauti kabisa ambayo huenda kwenye maisha yake alikuwa hajawahi kuipata kwa namna moja ama nyingine vile. Sasa tuliona Kajala Masanja aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akithibitisha kweli binti yake anajulikana kwa jina la Paula tayari ameshaingia kwenye ndoa na hivi sasa ni mke wa mtu na anaitwa Mrs. Ali. Tunalifahamu hilo na tuliona picha nyingi sana zikitrend kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook, Twitter na sehemu kadha wa kadha. Picha za Paula zilitrend bwana, zikimuonesha akiwa kwenye muonekano wa kibia harusi na watu wengine wakawa wanasema kwamba ni ndoa kweli au ni kiki tu ya mjini. Sasa bwana ye mwenyewe Kajala amethibitisha kwa ndoa kabisa. Kwa hiyo binti yake hivi sasa ni mke wa mtu. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wakimnyapia nyapia wamuache kidogo, kwa sababu hivi sasa ukikutana na Paula si Paula tena, bali ni Mrs. Ali. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala Masanja ametupiga na kitu kizito kingine kichwani. Kajala bwana ameweza kututhibitishia kwamba baada ya ile sherehe ama baada ya ndoa ya mtoto wake kuweza kupita salama salmini, ameweza kuandaa kitu kingine kabisa cha kitofauti. Nini ambacho amekiandaa? Basi nipe sikio lako nikujuze kile ambacho Kajala Masanja ameweza kumwandalia binti yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala Masanja aliposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na binti yake huyo, zaini ikaandikwa chai saba. Alafu akaandika pale chini pakaandikwa Paula Kajala. Sasa baada ya kuiposti hiyo picha, niliona aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: nakupenda sana mwanangu, akaweka kimoji cha kopa jekundu, akamtagi na Paula, akasema leo nimeamua nikuandalie chai uende kwa mume wako salama. Ndugu jamaa na marafiki na wakaribisha sana kwenye chai leo nyumbani kwangu, ambapo nitakuwa na muaga pia mtoto wangu kuanzia saa 11 jioni. Tutakuwa live kupitia Bonatv na shughuli zetu. Sasa Kajala bwana ametupa shavu, Kajala ameweza kutupa kazi. Tunafahamu sisi Bonatv tuna kitu ambacho kinaitwa shughuli zetu, na ukitaka shughuli yako ifane, ukitaka shughuli yako ionekane kuwa shughuli, ukitaka shughuli yako izungumziwe, basi hebu tupe hiyo shughuli sisi tukuandalie na kukupangia shughuli yako jinsi itakavyokuwa, kwa sababu hatuna kazi mbovu, na sisi katika kazi hizo hatunaga mchezo mchezo. Sisi ndo wakali wa huu mchezo na ndo wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo Kajala Masanja bwana ametupa hilo shavu. Sisi kama Bonatv tutakuwepo pale kukuonesha tukio zima la chai ambayo Kajala ameweza kumwandalia mwanae huyu anayejulikana kwa jina la Paula. Sasa baada ya Kajala kuposti hiyo picha na kuandika huo ujumbe ambao nimekusomea hapo, niliona baadhi ya watu wakapita pale na kutoa comment zao. Wa kwanza alikuwa ni H Baba, aliandika sawa, ila Kajala wajomba turuhusiwi eti. Ndo kitu ambacho H Baba aliweza kucomment, lakini nilimuona huyu anaitwa Mr. Champion. Mr. Champion alipita na kutoa comment yake pale, akamtagi Chibaba akisema mjomba nimekuja. Anasema mjomba nimekuja, muwimbo wa Kajala umeusikia? Huyu jamaa ni sio Mtanzania, kwa hiyo caption yake ndo aliandika hivyo, mjomba nimekuja, wimbo wa Kajala umesikia? Alafu akaweka kimoji cha kiulizo. Baada ya huyo niliona baadhi ya watu wengine, huyo anaitwa Kosi Dawa Yao alipita na kusema futui inaendelea sasa, leo Paula anaenda kutunzwa chupa ya chai, hapo tumemkosa tu mkojani. Huyu mwingine akasema Mrs. Ali. Huyu mwingine akacomment na kusema mbona kama kweli binti kaondoka? Na huyu mwingine alicomment na kusema hamna ndoa hapo, matapeli wa mapenzi, hamwezi olewa raundi hii, nyie ndo mnafanya wanawake wengine waonekane hawana mapenzi ya kweli kwa waume zao, kisa tabia za zenu. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo watu waliweza kuzitoa hizo comment kupitia ukurasa wa Kajala Masanja baada ya yeye kuposti ujumbe ambao alikuwa akitujuza kwamba leo ameamua kumwandalia chai ili mwanaye aweze kwenda salama salmini kwa huyo mume wake, na anasema kwamba ndugu jamaa na marafiki anawakaribisha sana kwenye chai ya leo nyumbani kwake, ambapo yeye Kajala Masanja anasema atakuwa akimwaga mtoto wake, na amesema shughuli itaanza mida ya saa 11 jioni kabisa.
Kwa hiyo Bonatv tutakuwepo pale tukiwa tunakujuza tukio zima ambalo litakuwa linaendelea. Kama bado hujasubscribe kule YouTube, mfanye haraka kusubscribe uwe wa kwanza kabisa kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea huko. Sisi kama Bonatv tutakuwepo pale kukujuza yale yote, na tukiwa tunaangalia binti Paula akiwa anaagwa na mama yake akiwa ameandaliwa chai fulani hivi kwa ajili tu ya kwenda vyema kule kwa mumewe, na kwenye hiyo chai kutakuwa kuna vitu vingi sana Paula atakuwa anafundishwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingine atakuwa anajifunza kwa namna moja ama nyingine. Comment yako ni ipi? Weka comment yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama Bonatv. Niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi itakuwa VID zaidi. Good day.